Simba. Kwanza jina la mbele hapo umeweka Simba. Kwema kabisa.
Mwenyewe mwenye Simba yangu mimi mwenyewe.
Ehe. Sasa hebu kwanza tuanzie hapa hivi kwenye lile swala lako. Kuna kwenye kipindi pale Brain amekuchapa swali moja akakuuliza, "We ni chawa?"
Sasa hapo kwenye swala la chawa sasa ndio tunagombana. Kama kutafuta ugomvi, naweza tukarusha hata ngumi, haiwezekani nite.
Nimeona umemind kweli yani. Kwa nini sasa?
Kwa hiyo mimi uchawa wangu position gani? Labda
Hapo tukuulize sasa wewe kwa nini wanakuita hivyo?
kwani kazi yangu simuonekana au kazi yetu simuonekana? Au Jayrutty kutuita sisi kwenda kutupa kazi tukauze jezi za Simba na kukataza jezi feki, kuna dhambi yoyote? Yaani ingekuwa kitu kibaya kwamba mimi hapo Mandala nimechukuliwa nimeenda kuuza jezi za Yanga. Umeelewa vizuri?
Ehe.
Yaani Mandala wewe umechukuliwa umeenda kuuza jezi za Yanga. Ningesema kweli mna haki kuniita mimi chawa. Yaani nimechukua nimeenda kuuza jezi ya klabu yangu ya Simba. Nimeenda kuelimisha wana Simba wenzangu mkoani Mbeya. Nimeenda kuambia watu wasivae jezi feki. Nimeenda kukamata watu ambao wanahusika kununua au kuuza jezi feki. Na ubiri imetoka, yani tulimsikiliza, yani nimemsikia kuna mtu mmoja ambaye huyu si ni chawa, si ni mtu gani, si anatumwa, si Lax, si Lax Simba. Kuna mtu anaitwa Lax anaongea tu, oh, nyinyi mnakamata watu kwa ni polisi, si nini, ni upungufu wa akili kwa sababu msemaji wetu Ahmed Ally, siku ndio maana tunaambia mje kwenye matukio ya Simba. Hawa wanakaa vyumbani wanajirekodi tu. Vyumbani, njoo kwenye matukio ya Simba. Sisi tumepewa agizo na msemaji wa Simba Sports Club. Sisi wenyewe tuwe walinzi wenyewe kwa wenyewe. Ukimkuta mtu kavaa jezi feki mkamate, mpeleke polisi. Jezi kaitoa wapi na hujumu Simba. Ukimkuta mtu anauza jezi feki mkamate, mpeleke kituo cha polisi. Kwa nini unahujumu Simba? Alafu wewe unainuka tu unakuja eti wewe unakamata jezi feki wewe polisi. Wewe polisi, uzuieni katika matukio ya Simba. Sisi tunaenda kufanya kazi ya Simba Sports Club na sisi hatujajituma wenyewe kwenda wapi? Mbeya. Jayrutty alienda kuomba kibali ndani ya Simba Sports na akapewa kibali cha Simba, nikapewa kibali cha Simba Sports na tukapewa na vitambulisho vya kazi. Umeona vitambulisho hivi?
Eh bana, kizumu hapa kione hivi.
Kizungu wa Mbeya waone, umeona? Hii ni kazi, hii ni kazi ambayo sisi tumepewa, kazi ya wiki na sio dhambi.
Hicho ni kitambulisho.
Tumepewa kazi na klabu yetu sisi. Umeelewa vizuri? Tumeshukuru klabu yetu imetuona, imetupa kazi. Tukauze jezi kwa jasho letu wenyewe, tukatembee, tukakamata, tukafuatia tukavaa jezi original. Wewe unainuka unasema wewe cha, wewe cha. Ni kukoseana adabu na kukoseana heshima. Umeelewa vizuri?
Okay.
Leo nimemsikiliza msemaji wetu Ahmed Ally kaandika kitu kizuri. Tuache malumbano, tushikamane, tuongelee timu yetu. Timu tunaenda kucheza mchezo mgumu. Tunaenda kucheza na Pamba Jiji ambayo timu msimu uliopita imetuzuia sisi kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Okay, hilo ni moja. Swala la pili sasa. Jana kulikuwa na press, umeisikia kwanza? Kwa ufupi, umeisikia?
Ndio wote, yani wale ndio wote.
Ndio. Sema ndio hapana.
Ndio nimesikia, ndio wote wanaelewa timu.
Ndio. Wewe kwa nini haukuwa kwenye ile press?
Mimi ni mtu ambaye najitambua. Alafu naelewa, alafu mimi sio shabiki wa mtu. Mimi ni shabiki wa huyu Simba Sports, umeelewa?
Ehe.
Yaani mimi sio shabiki wa Mangungu, mimi sio shabiki wa Magori, mimi sio shabiki wa Mo, wala mimi sio shabiki wa Jayrutty. Mimi shabiki wa timu ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Unapofanyia mema klabu yangu, nipo pamoja na wewe. Umeelewa vizuri? Kwa mimi wao ambao walienda kutoa maoni yao jana au kwenda kuzungumza wao, na hao wanatakiwa kwanza wachukuliwe hatua na Simba Sports Club. Yaani uongozi wa Simba hao wachukuliwe hatua kwa kuchafua brand ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Yaani kwa kumchafua brand ya mwekezaji wetu na kumtukana mzabuni wetu wa jezi Jayrutty. Wamemchafuaje brand ya Mohamed Dewji? Kwenda kuweka press yao kumsema Jayrutty kwa ameweka vinywaji vya mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Tafsiri yake sahihi kwamba ameenda kuonyesha watu wametumwa, yani ameenda kuitengeneza picha kwamba wametumwa na Mohamed Dewji. Ni kumkosea adabu mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, wameenda kumchafua kutumia vinywaji vyake mbele. Cha pili wameenda kumtukana mzabuni wa Simba Sports Club. Kiufupi wameenda kuitukana Simba, wameenda kuitia dosari Simba Sports Club. Klabu ya Simba inapaswa kuwalinda wadhamini pamoja na wawekezaji ndani ya Simba Sports Club. Kama inatokea mtu anamtusi mdhamini, kama inatokea mtu anamtusi mwekezaji wa Simba Sports, ni adui wa Simba Sports Club. Hawa watu wakamatwe, wapelekwe mahakamani, washtakiwe kwa nini wameenda kuichafua Simba Sports Club.
Pumzike hapo kwanza, umeniita, eh?
No, endelea.
Ngoja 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 kwanza. Hebu jibu tu pia.
Hapana, mimi swali lilikuwa kwa Mandala. Wewe ungefanya hivi nielewe.
Okay.
Mimi swali langu nataka niulize Mandala hapo hapo.
Haina noma, takata.
Nahisi shida iko ndani ya viongozi wa Simba na wanapigana shoti wenyewe Au shida ni kwamba inatoka kuna mtu wa Yanga ambaye anatumia fursa hii ambayo nyinyi sasa hivi hamko sawa, na yeye anapenyeza chokochoko kama
Ujue shida klabu yetu au mnashindwa kuelewa ndani ya Simba. Hamna klabu sio na shida. Hiyo Yanga yenyewe ina shida kama hujui. Kuna baadhi ya viongozi hawaongei. Kama mliangalia uchaguzi wa Yanga, kuna viongozi hawajapeana hata mikono, wamepishana. Hiyo utofauti wa Yanga na Simba upo sehemu moja. Kwamba shida zao wao wanazimaliza zikiwa wapi? Ndani ya klabu, hawezi kuonyesha nje. Yaani Simba sio kama Yanga hawana shida. Yanga wana shida vizuri tu. Hata ukiangalia uchaguzi wao kuna kiongozi hajampa mkono kiongozi mwenzake. Kimya, waongei. Wana waongei kabisa, wanapishana hivi. Lakini shida zao wao wanamalizana wapi? Ndani. Utofauti wa klabu yetu sisi, tofauti zao nataka zilete wapi? Hadharani, kama mtu azione. Na ndio maana mimi nawasihi viongozi wa Simba toka jana kwa nawasihi. Ligi imeanza. Wao ndio sababu kubwa kuleta mtafaruku na kuleta makundi ndani ya klabu. Tunahitaji mshikamano. Watu wa kutengeneza mshikamano ndani ya Simba ni viongozi.